Kama Mwijaku alikuwa upande wa pili. Sasa hivi ukiangalia interview zake, kwa mtu mwenye akili unajua kabisa kwamba huyu ana akili. Au unajua kabisa kwamba huyu blaza amepagawa na Harmonize kufanyaje, kutimuliwa. Leo unaona kabisa anavyoongea, maandishi yake, vitu anavyoongea, eti sijui atamchukua Anjella, atamsainisha, atampa gari, atampa hela ya kula, atampa nyumba. Yeye mwenyewe hajiwezi. Kodi alikuwa anapewa na Harmonize. Sawa, leo hii anakuja kusema atamchukua Anjella. Why? Hivyo nafikiri lebo mchezo. Wanafikiri kumiliki msanii ni kitu kidogo. Wanafikiri kumiliki msanii kama unavyomiliki mwanamke ndani. Akila fresh asivyokula fresh. Kumiliki msanii inahitaji dola ndugu yangu. Kumiliki msanii inahitaji akili. Sawa bana, ku management label mpaka ikasimama mpaka ikaanza kushindanishwa na hizo lebo zenu ambazo za Kenya New, au sio bana? Sio swala dogo. Umesoma sijui? Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize anajua kuandika. Na katika msanii Tanzania hii ukimtaka msanii anayejua kuandika, anayejua kutunga nyimbo mzuri ni Harmonize. Hilo halifichiki. Umenisoma? Na ndio maana ngoma zake zote zinaeleweka. Sawa, kuanzia hit, kuanzia song mpaka albamu. Kila ngoma ukisikiza unajua kabisa ameongelea nini. Ukuti matusi, ukuti maneno ya udhalilishaji, ukuti upuuzi. Ni albamu ambayo inasikilizwa na rais.
Tutarudi hapo meneja Dingano. Umemtaja hapo Anjella. Nataka nikuulize swali hili hapa. Sauti ambayo imevuja ya Anjella akiwa analalamika kwamba pale Konde Gang ananyanyaswa, mkataba wake hajavunjiwa, amesimamishwa kufanya kazi, umeisikia?
Hiyo mipango yetu ya kazi. Mipango yetu ya kazi. Na imevujishwa makusudi. Na wajinga wajinga wataamini kweli Anjella ameongea vile. Sawa? Ila sisi tunayejua kazi yetu tunajua tunafanya nini. Ila kuna wale nzala, ndio maana nakwambia kila siku kuna wale nzala wanayependa kuamini kitu. Yaani watu wakiambia bana kuna meli imeanguka huko, wala hajaiona naamini. Oh, kuna meli imeanguka kule mwanangu, kumbe meli haijaanguka, maskini ya Mungu. Kwa hiyo hao ni wako wengi. Sawa? Kwa hiyo tunajua tunachokifanya. Na ile sauti kweli ipo na imesikika. Kwa hiyo tunajua tulichokifanya. Mnisoma sijui? Na ile ni biashara yetu.
Na Mwijaku ameahidi kumsaidia Anjella kimziki. Kutokana na ile sauti ameahidi kwamba atamsaidia Anjella kimziki, atamlipia kodi ya nyumba, vitu kama hivyo hapo. Unalizungumziaje hili meneja?
Sasa Mwijaku, wewe unamuona yuko sawa?
Yuko sawa, na ndio maana ameitwa waandishi wa habari amelizungumza hilo.
Kwani kuna wasanii wangapi Tanzania hapa? Mbona management huyo Mwijaku? Si yuko Clouds pale? Kuna wasanii wangapi?
Wako wengi tu.
Mbona mchukue hata mmoja akamsaidia? Anafikiri ku management msanii ni kama kukaa tu pale kwenye redio na ongea ombea. Clouds kuna wasanii kibao pale. THT kuna wasanii kibao pale, si ndio? Hawachukue. Akina Ruby si wale pale. Hawachukue.
Yeye kamuona Anjella.
Kwa nini kama Anjella?
Sababu ana kipaji kizuri na
Kwa sababu hawezi kula bila kuongelea Konde Gang. Hawezi kutweet mitandaoni bila Harmonize, na ndio maana anamuongelea Anjella. Anjella yuko wapi? Si Konde Gang? Au Anjella yuko wapi? Kwa lazima amzungumzie Anjella ili aweze kupata kula. Na kila mmoja sasa hivi unajua bana Harmonize ana akili sana. Yaani ile sauti tu, waandishi wote wamepanic. Wasanii wote wamepanic. Akina Baba Levo ndio wamepanic. Sasa ndio tunavyotaka sisi vile. Muziki uende vile. Sawa? Ila hawezi kumchukua Anjella. Kwa sababu yeye mwenyewe pale anashindwa yaani yeye mwenyewe anashindwa kujiendesha. Ndio maana anajikuta analopoka maneno mengi ili apate viewers, apate chakula. Sawa? Kwanza anatakiwa alinde familia yake. Alafu ndo alinde maisha ya watu wengine. Umeelewa sijui? Pale alipo Clouds kuna wasanii kibao tu. Awachukue. Kama yeye kweli anaweza kumanagement watu, achukue wasanii Clouds pale. Au amchukue msanii chini, bana wewe utakuwa msanii wangu. Yes, ana hela, ampe nyumba, ampe gari, ampeleke studio, amtafutie management. Kwani hataki hela? Hataki biashara? Afanye biashara. Ila 700. Hawa manager amekaa kwenye media akasema namdai Chidi milioni 100. Umesikia kwa kitu? Umesikia tu wameenda pale, wamerudi pale, wameenda pale, wamerudi pale, wameenda pale, wamerudi pale. Pale wameenda kusaini, wameenda kusajili biashara yao ya mziki. Biashara ya mziki inasainiwa pale. Huwezi kufanya vitu, huwezi kuimba mziki, huwezi kulipwa vizuri bila kwenda pale. Pale ndo kila kitu. Yaani kama dereva, huwezi kuwa dereva mzuri bila kwenda kuchukua leseni. Sasa ukienda kuchukua leseni ndio umeenda kumchukulia mtu leseni, au ndio umeenda kumshtaki mtu kwamba ameninyang'anya gari. Haiko hiyo muziki. Na ndio maana iko poa, iko normal mpaka sasa hivi imepoa na hamna kitu chochote. Wao wameshamwona Harmonize ameenda pale. Au wameshamwona Chidi kila anaongea. Wanaojua kila siku, maana wazungumzie hivyo vitu.
Maana kila kitu kimeshakaa upande wa pili na upande wa huku, muda umefika, kila mmoja amefanya mambo yake na kila kitu kimeenda sawa. Tumeacha kila kitu, hadi nyimbo mbili mbili tatu tatu tumeacha zenye mandhari makubwa, tumetumia pesa ndefu, tumewaachia magari, tumewaachia hadi pesa za kutosha za kujikimu maisha yao. Wao wameshaona shida na iongelea Konde Gang mbaya au Chidi?
Okay, tutarudi hapo kwa Killy na Chidi. Naomba tubaki hapa kwa Anjella, au sio? Anjella kwa nini haonekani hata kwenye mitandao ya kijamii? Yuko kimya. Watu wanaunganisha dot kwamba maybe Anjella pamoja na watu wa Konde Gang kuna tofauti. Maybe pia Anjella itakiwa mkataba wake usainiwe kwamba atoke pale Konde Gang.
Biashara kila kitu kina muda wake. Sawa. Wewe kwa upepo huu hapa huu wa miezi miwili mitatu wa Harmonize, jinsi gani wanavyomwandama hapa mjini, unafikiri wewe ungemtoa msanii wako ukamweka kwenye media? Huyu aenda Basata, mara Harmonize sijui hivi, mara Harmonize sijui hivi, mara amefukuza hivi, mara Chibaba anaongea hivi, Mwijaku anaongea hivi, huyu Baba Levo anaongea hivi. Waandishi wote mmekaa mnamskama Harmonize. Asingeweza kumchukua mtoto wake akamweka mbele. Sawa? Kwa hiyo akahakikisha hii vita anaimaliza yeye kama yeye, then upepo kikaa sawa, ndio vitu vitaenda sawa, kwa sababu sisi hatuwezi kutumia upepo wa mambo machafu kuanza kutoa ngoma hata siku moja. Anjella ana ngoma za kutosha, Ibra ana ngoma za kutosha, tunasubiri muda. Sawa, kwa sababu kila kitu kina mipango yake. Harmonize alikuwa anajitangaza kwanza kisoko hapa nje kidogo, kwa sababu ndani ameshaliweza, akawa yuko busy kidogo kutangaza soko nje na kujitambulisha, mimi kama msanii mdogo nakuja kimziki, nahitaji msaada wenu. Kwa hiyo nadhani muda wao sasa hivi utafika sasa kwa kuwashughulikia kindani mpaka kinje. Kwa hiyo Konde Gang inafanya kazi kimaslahi, tufanye kazi kwa sababu tu ya kuwafaidisha upande wa pili na kundi lao lile ambalo kama la siafu. Hatuko hivyo sisi. Kila kitu kina mipango. Simeanza kuhangaika hapa. Siri imevuja, sijui sauti sijui imevuja, Anjella sijui nini sijui nini. Mitandao yote imeinama, si ndio? Subiri ni ngoma muda si mrefu.
Meneja Dingano, ile sauti ikiwa kweli ni ya Anjella, sura yako utaiweka wapi Meneja Dingano? Kwa sababu unapinga, unasema ile sauti sio ya Anjella. Ikija kutokea kwamba siku mkamuondoa pale Anjella Konde Gang, sura yako utaiweka wapi Meneja Dingano?
Unavyonioji, kumbuka na swali uliloniuliza. Nimekuambia ile ni mipango ya biashara, sijakwambia ile sio sauti ya Anjella. Nimekuambia ile mipango ya biashara, sawa? Mimi sasa hivi hapa naweza nikakaa nikaamka nikaanza kutengeneza tension tukijua mimi hapa ili biashara yangu iende sawa. Ila kwako wewe uko itakusulubu. Ah, mwanangu kafanya vile, sio poa. Ila mimi ndo najua ninachokifanya. Kwa hiyo nimekuambia hiyo ni biashara. Full stop. Wala hamna cha Anjella kuondoka, hamna cha Anjella kufanya kitu. Aondoke ndio. So, sasa kama Anjella sasa angeondoka na kina Killy na kina Chidi. Kwa nini tuwatoe wale afu tupate muda tena wa kukaa tumsubiri muda tena afu tumwache mtu mwingine? Kama ilibidi so basi tungepata muda huu kwamba wao timu wote. Tukaacha waandishi mfanye kazi yenu, upepo ungekaa sawa tukaendelea na maisha. Lakini kwa nini tumewaacha watu? Maana yake wale bado wapo pale na wataendelea kuwa pale. Alafu okay, mnaanza sasa hivi kumdisi Anjella, mnaanza kumuongelea Anjella. Mbona Anjella wakati yuko Kimara Bonyokwa ndani mlikuwa mumfuate? Mlikuwa mnamfahamu? Sasa mmemfahamu kwa sababu ya Konde Gang. Si ndio bwana? Si ndio? Yeah, basi hiyo ni mipango ya biashara. Kama mipango ya biashara ilivyokuwepo mwanzo mlikuwa mumjui, tukaenda kumtoa ndani, na mipango ya biashara kama sasa hivi mnavyomjua, na tunatumia tension kama hizo ili kuwachanganya waandishi pamoja na vilaza ambao hawaelewi muziki unaendaje. Hivyo jamangu.
Vilaza ni kama wakina nani hawa?
Vilaza ni upande wa pili ambao hawana akili. Wanaimba nyimbo za kukopi, sawa bana, wanakatakata viuno kwa masharehe, maboksa yanaonekana, wanatumia vinywaji vikali kuwaongelea watu, wanatumia machawa kuwaongelea watu, wanatumia nguvu nyingi sana kupush AP mibuma, AP mbovu, wanatumia marobot kuipush ili mradi tu kwa sababu Harmonize ametoa albamu. You know what I'm saying? Na albamu ya Harmonize safari hii ameshakwambia yeye ameingia studio, biashara imeisha. Wala hajataka kwenda Mlimani City, anataka kwenda Kidimbwi, wala wapi. Kwani hajui vitu vyote? Harmonize wafikiri hajui vitu vyote? Anavielewa.
Si kwamba hana pesa.
Pesa? Ana pesa. Sasa tunaweza tukachukua viete yetu tu moja tukaipigia, tunaweza tukafanya kila kitu kama tuna pesa. Wewe unaniambia Harmonize ana pesa? Au tunaenda kwenye shamba letu la miwa lile pale. Nusu eka tu tunafanya kila kitu.
Mnafanya kilimo cha miwa sasa hivi.
Wewe vipi bwana? Wewe unafikiri sisi tunaimba muziki tu peke yake? Sisi hatuko klabu tu peke yake. Hadi farm huko babu. Tuna mashamba ya miwa Morogoro, tuna mashamba ya mikorosho ni Ewala. Yaani shamba la korosho kutoka hapo unavyoonioja hapa mpaka Kariakoo. Shamba tu. Amejenga kijiji cha majumba kule cha wafanyakazi tu. Ya wakulima wa korosho, waokotaji na wanaolima korosho.
Na huku tumejenga vya apartment za walimaji wa shamba la miwa. Mbona kuna vitu vingi mfuatilie nyinyi, mnafuatilia fuatilia tu vitu ambavyo havina maana sometimes. Fuatilia na maisha ya watu, sio maisha ya klabu klabu tu, pombe pombe tu, sijui kuimba imba, sijui mademu mademu. Kuna maisha fulani ya nyeti yale binafsi tunafanya sisi. Au sio bana? Kilimo kwanza. Pesa iko shamba, tumegundua hilo. Unajua mama kaja pale katushauri kwamba wewe korosho ndo zina hela, huku na mua ndo zina hela. Tuko Singida sasa hivi, tunataka tuchukue shamba la alizeti. Sasa
Nataka turudi hapa tumzungumzie Mwijaku kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza. Mwijaku anasema kwamba management ya Konde Gang ni mbovu, amewagusa hadi nyinyi. Meneja Dingano, Mwijaku anakuambia kwamba nyinyi mnamshauri kitu kibovu Harmonize, management yenu haifai.
kwani yeye Mwijaku alikuwa anamshauri nini?
Alikuwa anamshauri mambo mengi, na ndio maana hata baada ya kuondoka Harmonize ameanza kuyumba saizi.
Yeye mbona hajishauri? Kwa Harmonize ameanza kuimba kwenye nini? Ameimba kinini?
Anagombana na managers wake, anaachia albamu, manager anamwambia usitoe, yeye anatoa.
Meneja gani?
Jembe ni jembe. Kagombana na Mjerumani meneja wake.
Haina ukweli. Sasa swala la Mjerumani au sio bana? Swala la Mjerumani na Harmonize la leo au la jana? Mbona mnapenda kufungua makaburi kwa sababu albamu? Maana albamu inawatoa jasho sana. Albamu inawatoa povu sana. Maana hii albamu kila mmoja anaongelea lake. Kila mmoja anaongelea hiki. Kila mmoja anaongelea hiki. Nitaubeba inaongelewa hichi. Ameloa itaongelewa hivi. Deka inaongelewa hivi. Mwenyewe inaongelea hivi. Wewe inaongelewa hivi. Vipi bana? Achana albamu itembee bana. Hatutaki kiki. Albamu yetu hatutaki muitumie kiki zenu na mambo yenu huko. Albamu yetu iacheni iende kialbamu. Kama mtaitumia albamu yetu kwenye kiki zenu, I don't care. Kwetu ni sahihi. Lakini Mwijaku mimi namuona kama ndengelesi mwingine tu ambaye kama ninavyokuambia Mwijaku kama H baba kama H mama ametoka huku huku ambako alikuwa anakula, anaoga pale, anaenjoy, anapewa hela ya kodi, anapewa hela ya kusuka. Huyo huyo Mwijaku sasa hivi anaanza kuongea vitu vya kijinga. Kwa hiyo mimi siwezi kumdisi mtu namna hii. Ndio maana tulipiga interview na H baba. Mliongea na H baba ilikuwaje? H baba alikuwa Konde Gang. Kawadanganya mpaka ameuza mali zake kwa sababu ya Konde Gang. Ana akili. Au tukamsikiza wewe. Mimi niuze gari yangu kwa sababu ya Konde Gang. Why? Konde Gang ina kila kitu. Ina kila kitu. Wewe unauza gari ili tupate nini? Na gari gani tukiuza ukapata hata milioni 10? Ana gari ya milioni 10 yule. Zaidi utapata gari milioni 5, milioni 4. Hiyo si la shule, hiyo si la kula. Kwa hiyo akikwambia Konde Gang management wake hivi na hivi na hivi, pesa ipo tena ya kutosha. Alafu Konde Gang ni matajiri. Ila nimekuambia, sawa bana, kila mmoja na lifestyle yake ya maisha. Sawa. Sio kila siku suti kesha mabaa. Sawa, tumekuambia albamu hii tumeingia studio, tumetoa mawe, biashara imeisha. Au akitaka tufanyeje? Tuanze kumchukua Kajala, tuanze kucheza cheza naye hivi albamu ibush. Ndio bana. Sisi hatunaga ya mambo ya kukatakata viuno mpaka na mabox yanaonekana. Sisi tunapiga muziki mzuri, tunapita hivi. Full stop.
Okay, Mwijaku anaonekana ana point sana kwa sababu amezungumza kwamba hata Harmonize anahangaika kumuimba Diamond, lakini Diamond hashtuki. Yaani Diamond hajihangaishi kabisa kushindana na Harmonize.
Sasa unajua Mwijaku mnafiki. Kwa nini mnamtaja Diamond?
Kama maisha ni bahati nasibu, huyo ndugu yenu mimi sishindani naye. Moja kwa moja namdisi Diamond.
Kwani Nasibu ndio jina lake, Nasibu peke yake? Nasibu jina lake peke yake? Huyo Mwijaku kila siku anamwongelea Diamond. Au Mwijaku gani unamzungumzia?
Mwijaku huyu DC.
Huyo ni siwe. Anayemponda Diamond. Anayemsifia Diamond. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Ndio maana nimekuambia lazima diss, lazima apate kula. Sikaita waandishi kibao pale. Kuna point ambayo ameizungumza pale zaidi ya kumdiss tu Harmonize, pia Mbosso na Diamond. Kuna kitu ameongea point. Na ile siku anasema ametoka kwenye mawaidha, ametoka sijui msikitini, ametoka sijui wapi sijui. Alafu anakuja kuileta tena ulimwengu wa dhambi kwenye media, anaanza kuongea vitu vya kipumbavu. Ana akili yule? Wewe kama kweli unasema kabisa wenzako wanalaana, wenzako wamevurugwa. Wewe umetoka msikitini, umetoka kuongoza adha za watu wenye dini zao, umetoka hapo umekuja kuitisha place, unaanza kuongelea watu kimajinga jinga. Wewe una akili? Wewe una dini mzuri?